Kanzu ya jamaa, kanzu sio nguo ya Kiislamu. Uislamu hauna nguo maalum. Uislamu umekuja kufundisha watu kujistiri. Kujistiri, haukuja kufundisha mkato wa nguo. Nirudie. Uislamu umekuja kufundisha na kulazimisha watu kujistiri, haukuja kufundisha mkato wa jisitiri. Sawa sawa. Sasa nguo utakaoiona we hii inanistiri, ikiwa ya kizungu, vaa ya Kihindi, vaa ya Kichina, vaa ya Kimasai, vaa, ili mradi ifaje, ikustiri. Na inajulikana hasa mwanamke anastirika vipi kwa mavazi yake na mwanamme anastirika vipi kwa mavazi yake. Mwanamke wote ni aura, mwanamke wote ni aura. Aura neno la Kiarabu, Kiswahili nini? Uchi, ila uso wake na viganja. Kwa hiyo huyu Mungu amemlazimisha kupitia Uislamu astiri mwili wake wote kwa lazima huyu mwanamke, ila uso wake na viganja vyake. Lakini kuanzia hapa tu ni aura. Aura maana yake uchi kwa lugha ya Kiswahili. Mwanamme ma baina surati warukba, sawa sawa, ni kati ya
Warukba, kitovu na magoti.
kitovu na magoti. Sasa kuna aura na saua. Saua ni yale maeneo yenyewe muhimu, yale yanaitwa saua. Aura ni maeneo hayo niliyoyataja kwa mwanamke na mwanamme. Kisha kukutwa mtu hapa siku moja, akaingia mwanamama mmoja, akatoka mtu haraka akamfuata, akamwambia, mama, unatembea vibaya. Naogopa kutaja hiyo neno uchi uchi, limekaa vibaya, lakini tuko darasani jamaa, hatutukani. Tuko wapi? Inna Allaha la yastahi anil haqq, tunazungumzia haki hapa. Yule bwana akamuwai, mama alikuwa anakuja, nadhani anafuatilia mambo ya shule huku, lakini alivyovaa ni kinyume na utaratibu wa mavazi ya mwanamke kama nilivyoeleza. Sasa yule bwana mmoja akamuwai, katoka pale kwenye tende, akamwambia, mama jistiri. Vipi sasa unatembea uchi? Yule mama akamaka, akamwambia, unaujua uchi wewe? Yule bwana kwa sababu hajui baina ya aura na saua, akashindwa, akatoka mbio yeye mwenyewe. Mimi kwa bahati nzuri nipo getini pale, nikaliona, nikamwambia umekosea. Kwanza umekosea njia ya kumwambia. Umekosea njia ya kumwambia. Yule tumwache, atapita mwingine. Ilikuwa ni wakati wa kuchukua ripoti huku za wanafunzi. Atakuja mwingine, tuombe Mungu aje kama vile, alafu uone mimi nitakavyomwambia. Ikuchukua muda nusu saa nyingi, akatokea mwingine, huyo kaja vibaya kuliko yule wa mwanzo. Nikamwambia niache mimi. Mimi nikaenda. Salamu alaykum mama. Wa alaykum salam baba. Hali yako nzuri, lakini unajua ule utizamaji wa kike ule wa kunipandisha na kunishusha. Nikaona huyu anataka kuniambia nini? Nikamwambia mama umependeza kweli. Nikamwambia asante. Nikamwambia ila ungeongeza hivi, ungependeza zaidi. Asante. Neno udogo tu. Yule kamwambia unatembea uchi. Mimi nimemwambia umependeza, ila uongeze kupendeza kwako, jigubike hivi na lalo mgolole wake sijui mtandio mkubwa. Akaenda. Nikarudi nikamwambia umeona kazi? Ndio hivi wanapokosea watu. Sawa sawa, hicho kitu nimekikumbuka, nimeona pia nikiseme na nyie kitumieni inshallah. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kweli man raa minkum munkaran,
Falyughayyir biyadihi,
mwenye kuona munkar na uondoshe kwa mkono wake, au aseme au achukie.
kwa ulimi.
Sasa sio kuondosha kwa mkono ndio vita, sio vita, mipango inatakikana umumote.